Habari yako, karibu tena. Leo unifuatilie nikufundishe nywele nzuri sana ya Rose. Sawa, hii Rose yetu leo unaweza ukatumia selfie. Mimi leo nimependa kutumia nywele ya Rose kutoka nywele yetu ya Rose kutoka African Star, ni nzuri. Kwa hiyo sasa unaona hapa mwanzo nitazifungua, alafu nitaziweka maji ya moto. Bila kusahau jina langu ni Marietha, lakini pia kipekee nipende kumshukuru Mungu kuweza kukutana tena kwenye darasa lingine. Sawa? Okay. Kwa hiyo utanifuatilia hapa mwanzo mwisho, uniangalie jinsi ambavyo ninaisuka hii nywele yetu ya Rose, lakini tutaisuka kwa mfumo wa crochet. Sawa? Utaweka maji ya moto kama hivyo. Sawa? Na kiasi ambapo unaweka maji ya moto, usijali, haziwezi kuyeyuka. Kwa hiyo weka tu maji ya moto mengi mazuri, zitatoka vizuri na zitakuwa na mawimbi mazuri. Kwa hiyo sasa, mahali ambapo tupo ni Mabibo Msikitini. Wewe ambaye ni mwanafunzi unatamani kujiunga na urembo, karibu. Bado tunapokea wanafunzi, lakini pia wewe ambaye unatoka mkoani usijali. Hosteli zipo, na pia ukishamaliza kusoma kama umetoka mkoani, ukishamaliza kusoma kwetu wakasema madam, mimi sitaki kurudi nilipotoka, una uwezo wa kukaa hostel na kuwa unaenda kazini na unarudia hostel. Sawa? Basi nifuatilie hapa mwanafunzi wangu mzuri, nikufundishe jinsi ya kukrochi nywele ya Rose. Lakini kabla ya kukrochi tumeiweka maji ya moto. Ni ya moto kabisa. Wewe weka maji ya moto. Kuna namna itakaa vizuri hapa mpaka mwenyewe utashangaa. Tumeelewana? Basi jina langu ni Marietha na mahali ambapo tupo ni Mabibo. Wewe ambaye unatamani kujiunga na urembo, karibu. Hata kama hujui kusuka butu, tutakufundisha mpaka utajua na utaweza. Basi nitasuka nywele za mkono za ndani kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu amesuka hapo. Tumeelewana? Ukishamaliza kusuka nywele za ndani, utasuka kwa mfumo ambao kama mimi nimesuka hapo. Utakata nywele zako katikati, sawa? Utachukua hizi za mbele zitakutana hapo, na utachukua na za nyuma zile zitakutana hapo. Umeona? Kwa hiyo unaona, unaweza kuona mbele kule zimekutania hapa na nyuma pia zimekutania hapa katikati. Usisuke kwa kuzungusha mduara, hapana. Suka nywele zako za ndani zikae kama hivi, ndio crochet yako itakaa vizuri. Hata mteja akitaka kuziachia itakuwa ni rahisi. Tumeelewana? Basi wakati una crochet hapa, hakikisha kidole chako kinakuwa sambamba na hii sindano. Kwa nini? Kwa sababu sindano ina tabia kupitiliza mpaka kule kwenye nywele nyingine. Kwa hiyo unapo crochet hapa, kidole chako na chenyewe kinakuwa hapo hapo karibu. Basi wakati una crochet hii nywele, usi crochet nyembamba nyembamba, hapana. Kwa mwanzoni hapa utatoa kiasi kikubwa kidogo kama hivyo, lakini nywele nyingine inayofuata kwa nyuma utaweka kiasi kikubwa kidogo. Kwa mimi nitakuwa naigawa kwa saizi ya kati, sawa? Okay. Kwa hiyo hapa nikiwa naigawa saizi ya kati, lakini hapa nimepaka jeli. Jeli gani nimepaka? Nimepaka jeli ya Tressa, sawa? Kwa hiyo unaona nagawa kubwa, usigawe ndogo. Kwa nini? Ukigawa kubwa inakupa mawimbi mazuri ya kupendeza. Umeona ambavyo umeweka maji ya moto, alafu ukija ukiweka na jeli, angalia inavyokaa vizuri. Kwa hiyo usiweke maji ya baridi, weka maji ya moto. Ukiweka maji ya moto utaona nywele yako ya Rose inavyokaa vizuri mno. Kwa hiyo na sisi huku mwishoni utaona jinsi ambavyo inakaa vizuri sana. Kwa hiyo sasa ukiwa na crochet hapa, uta crochet hivi. Wakati unaingiza sindano yako, angalia. Wakati unaingiza sindano yako, unatolea upande mmoja tu. Tizama kiwango ambacho ninagawa cha hii Rose yetu. Nagawa kiwango kikubwa, sigawi ndogo ndogo. Umeona? Ni nywele kubwa hiyo, ili iweze kukupa mawimbi ambayo yatapendeza. Na nikiwa na crochet hapa nitavuta. Nikivuta hapa nitatoa upande mmoja tu. Angalia ninavyotoa upande mmoja. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Natolea upande mmoja, tizama. Si hivi nimecrochet. Nitaipachika nywele yangu hapa. Nikishaipachika nywele yangu hapa, Natolea upande mmoja. Upande mmoja kivipi? Kama hivyo madam. Simalizi kutoa sindano, navuta tu hapo moja. Nikishavuta moja hiyo ndo tayari mimi nimemaliza hapo. Tumeelewana? Okay, nitaikaza tu kidogo. Basi nipende kukwambia kama ni mara ya kwanza kutufuatilia, hakikisha una subscribe channel yetu kwa mafunzo mengi na mazuri endelevu. Lakini pia kama ni mwenyeji, basi nikushukuru na endelea kabisa kupata mafunzo yetu yanayotoka MARIETHA BEAUTY SCHOOL. Lakini pia kama haujaelewa ninavyokufundisha hapa, niandikie comment. Niambie Madam Marietha sijakuelewa. Lakini pia kama umenielewa, usiache kuniandikia comment. Niandikie pia, niambie Madam Marietha nimekuelewa au sijakuelewa. Vyovyote vile ambavyo utatamani kunishauri, wewe niandikie hapo kwenye comment, nami nitasikiliza ushauri wako, nami nitaupokea. Tumeelewana? Lakini kwa wewe ambaye ni mwanafunzi unatamani kujiunga na urembo, karibu. Tunafundisha makeup, tunafundisha kusuka, tunafundisha kubana, staili zote za kusuka tutakufundisha hapa MARIETHA BEAUTY SCHOOL. Lakini pia kozi ambazo tunatoa hapa, tunafundisha makeup, kusuka, kubana, washing, malemba, kila kitu kinachohusiana na saluni. Wewe ambaye ni mwanafunzi unasema mimi nataka kujiunga kozi moja, inawezekana. Kwa mfano kama nini? Labda ukisema nataka tu kusomea makeup, inawezekana. Au nataka kusomea kusuka, pia inawezekana. Kwa hiyo kwa single course ni 150,000 kwa mwezi, lakini kwa short course ni 300,000 kwa miezi miwili, lakini kwa full course hiyo inakuwa 500,000 kwa miezi minne, na ada zetu pia unaweza kulipa kwa awamu. Kwa hiyo hebu angalia hii Rose ilivyokaa vizuri, utadhani iko kama water wave. Sawa, ni feki hii, ni Rose tu ya kawaida, lakini angalia muonekano wake unavyokaa vizuri, utadhani ni nywele ambayo ni original. Kwa hiyo nakusisitiza, maji ni ya moto, usiweke ya baridi, wewe weka ya moto kabisa, yaliyochemka chichichichi ya moto, wewe weka, haziharibiki, weka maji ya moto. Tumeelewana? Okay. Basi ukiwa una crochet hapa, usikrochi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hapana. Utakrochi kwa kiasi kifupi kifupi kama ambavyo mwanafunzi wangu anafanya hapo. Umeona? Ana crochet tu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, anaenda tena mstari mwingine. Kwa nini? Kwa sababu hii nywele nimekuambia utakata kubwa kubwa. Kwa hiyo ukikrochi mwanzo mpaka mwisho zitajaa sehemu moja na sehemu nyingine hazitajaa. Tumeelewana? Kwa hiyo utakuwa una crochet kwa kiasi kidogo kidogo kama hivyo. Hapo mimi sisi tunaweka nywele mara tatu tu. Tunaweka mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini unaweza ukaona ambavyo inajaa. Sawa? Kwa hiyo utakrochi kwa nusu nusu hivyo kichwa kizima. Alafu sasa ukisha crochet kwa nusu nusu kichwa kizima, ukishamaliza ndo unakuja kuangalia sehemu zipi ambazo hazijajaa ili uweze kujazia. Lakini kwa mwanzo hapa crochet kwa namna hiyo. Yaani una crochet kwa kiasi kidogo unaacha. Yaani una crochet unajilimit kama hapo. Angalia sisi tumeweka kwa idadi. Umeona? Naweka mara ya kwanza ndogo, ya pili kubwa na ya tatu kubwa, mwisho ya nne. Umeona? Naweka ya kwanza, naweka ya pili na ya tatu kwenye mstari mmoja. Sawa? Yes. Kwa hiyo ukishaweka kwenye mstari mmoja mbili, au ukishaweka kwenye mstari mmoja ya kwanza na ya pili na ya tatu na ya nne, imetosha. Unahamia mstari mwingine. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Okay. Basi mahali ambapo tulipo ni Mabibo Msikitini. Lakini wewe mwanafunzi ambaye unatamani mimi nikufundishe nywele yako nyingine ambayo unayo, wewe niandikie kwenye sehemu ya comment hapo kwamba Madam Marietha, naomba nifundishe nywele fulani, na mimi nitakufundisha. Umeona Rose yetu inavyokaa vizuri eh? Ni safi, ni nzuri. Hebu na wewe fanya hivi, alafu uone itavyokupa matokeo mazuri. Hakikisha unaweka maji ya moto, lakini wakati wa kuja kuchambua hapa unachambulia na jeli ya tresa. Sawa eh? Okay, unaona kama hivyo, hiyo ni jeli ya tresa. Na wakati wa kufunga hapa unaifunga mara moja tu. Unaona eh? Safi. Hii kazi imefanywa na mwanafunzi. Na wewe ambaye ni mwanafunzi unatamani kujiunga na urembo, karibu MARIETHA BEAUTY SCHOOL, tutakufundisha vizuri na utajua kabisa. Lakini bila kusahau, wewe ambaye ni boss na upo sehemu yoyote, kama uko hapa mkoa, upo hapa Dar es Salaam, upo mkoani, popote ambapo upo, unahitaji mwanafunzi kutoka MARIETHA BEAUTY SCHOOL, wewe nipigie, Nami nitakuconnect na huyo mwanafunzi aliyepata mafunzo kutoka MARIETHA BEAUTY SCHOOL na amejifunza na ameweza. Kama huyo ambaye ana crochet hapa, ameweza kabisa. Kwa hiyo wewe ambaye ni boss, usisite kuagiza mdada kutoka MARIETHA BEAUTY SCHOOL, hutamjutia kabisa. Tumeelewana? Okay. Basi wewe ambaye ni mwanafunzi unanifuatilia hapa kwenye hili somo, na kukumbusha kwamba mwanzoni hapa utakata nywele kubwa kiasi. Usikate vile vidogo vidogo, hapana. Usikate vile vidogo vidogo. Tumeelewana? Ngoja nikwambie. Unachukua nywele ya selfie ikiwa nzima, unajua unatoa vipisi vingapi? Kwa utatoa kile kipisi cha kwanza kimoja kidogo, lakini hizo zingine zinazofuata hakikisha unagawa mara tatu tu. Kwa hiyo selfie ile ya amini Rose ile nzima, sawa, utaigawa tuseme mara 4 tu. Tumeelewana? Yes. Kwa hiyo usigae zile ndogo ndogo. Ukigawa zile ndogo ndogo sana zinakuwa zikupi muonekano mzuri kama huu hapa. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Kwa hiyo sasa nikakwambia wakati una crochet hapa, usicrochet nywele kwenye mstari mzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hapana. Utakrochi kwa ufupi ufupi kama huu ambao sisi tumecrochi hapo. Tumeelewana? Hapa sisi tunaanza kutengeneza way. Utatolea mara moja tu kama hivyo. Basi. Ukishatolea tu mara moja hapa unaishusha. Kuna namna ambavyo ukiwa unatolea hivi inakaa vizuri kwenye way. Umeona? Unatolea mara moja alafu unaishusha upande wa pili kule. Kwa hiyo inakaa vizuri, inakaa vizuri, inakaa vizuri, inakuwa kama invisible. Umeelewana? Ndio. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivyo mara zote. Basi unaweza ukaona rose yetu imekaa vizuri sana na haijawa kama imechachamaa, hapana, imekuwa kama nywele original kabisa. Kwa hiyo mchawi hapo ni maji ya moto na jeli, inaenda vizuri kabisa na wewe utapata matokeo mazuri kama haya ambayo mwanafunzi wetu leo amepata. Kwa hiyo unaweza ukaona, angalia hapa kwenye way kiasi ambapo inakaa vizuri kabisa. Angalia jinsi ya kuicrochi. Utakrochi alafu unatoa moja na nyingine inafuata juu yake. Hivyo crochet kwa namna hiyo inafuata juu yake, inakuwa kama inafunika hapa. Pap. Sawa, sawa. Okay. Basi wewe ambaye ni mwanafunzi na unatamani kujiunga na urembo, karibu MARIETHA BEAUTY SCHOOL. Bado tunapokea wanafunzi, lakini pia hata kama hujui kusuka nywele ya mkono, wewe njoo kwetu, tutakufundisha na utaweza vizuri kabisa. Hilo halina shaka, kwani tumeshafundisha wanafunzi wengi waliokuja kwetu wakiwa hawajui kabisa, na mwisho wa siku wametoka wakiwa wanajua kabisa. Kwa hiyo hilo halina shida. Kwa hiyo taamia upande wa nyuma kama hivyo, utakrochi tena kwa ufupi ufupi. Nikisema kwa ufupi ufupi inaeleweka. Yaani unachukua nywele yako moja, mbili, tatu, unaenda tena sehemu nyingine hivyo hivyo. Usikrochi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa ile nywele, hapana. Kama hivyo, si unaona hapa anapovuka. Ehe, kwa kiasi ambapo unafanya hivyo, ukishamaliza sehemu zile ambazo zimebaki unaenda unakuwa unazijazia jazia. Sawa? Unaweza ukaona, tizama nywele ilivyokaa vizuri. Ukishamaliza hapo utakuja kuweka na ili povu. Povu ni muhimu kufanya vile vinyoleo vilivyosimama simama vilale vizuri. Tumeelewana? Yes, unaweza ukaiona hii kazi imefanywa na mwanafunzi mwanzo mwisho. Hawa ni wanafunzi kutoka MARIETHA BEAUTY SCHOOL. Hakika yake Mungu ametubariki kabisa kwa kuwa wanafunzi wetu wanafanya kazi nzuri na wanafanya vizuri kabisa. Basi hiyo ndio muonekano wetu wa mwisho. Bye na karibu tena kwenye darasa lingine. Wewe endelea kunifuatilia MARIETHA BEAUTY SCHOOL, tutakuletea nywele nzuri, tutakuletea mafunzo mazuri, na ukiwa na staili yako nyingine unataka mimi nikufundishe, wewe niandikie hapo kwenye comment. Umeona kazi imefanywa na mwanafunzi na ameweza kabisa. Na wewe ukija MARIETHA BEAUTY SCHOOL utaweza. Bye bye.